Alright, Douze Legend 12 Legend, hadithi 12 inazidi kusonga mbele, ikiwa ni katika hatua ya pili, tunaendelea kuimega taratibu. Hii hapa wanaita Douze Legend, ikiwa ni hadithi 12 safi kabisa za kusisimua. Yule mwanadada alitoka ambaye tunamwita Xiao Yu au unaweza ukamwita Xiao Ping Yu, twende sawa, ila kwa kifupi mwite Xiao Yu, usiteseke. Kwa kuwa ni samaki mtu akitoka kwa maumbile yake na uwezo wa kupata miguu ni kama divine creature wengine, basi ule mkia unapotea, anakuwa na miguu.
痛！这人间的这么疼，
Sasa katoka kutembea nchi kavu, hajazoea, anaumia, na akiwa wakati kuna kabaridi kwelikweli, sikasozoe kuishi kwenye maji. Sasa katoka huku kuna baridi, aliona kuna nguo akaamua kuchukua. Amekuwa anafuatiliaga binadamu, anatamani aishi katika ustaarabu wa binadamu. Sasa miguu inaumia se, na ni karembo kwelikweli mtu wangu. Ehe, kwa kijana yote ambaye anaweza kukutana na mtoto wa kike kama huyu hawezi kumwacha hivi bila kumwambia maneno yoyote yale. Turudi kwa mwamba ambaye tunamuita Bai. Bai Xiao Yu. Sasa Bai, huyu bwana mdogo ambaye tunamuita Bai alikuwa anaoga. Mara ghafla binti hata kutembea hajazoea, akagonga huo mti, miguu yake inauma kwelikweli. Se, shazoea kuogelea samaki mtu. Hai. Ni bomba kinyama, mwamba akajua kuna mtu ananichungulia. Binti kuja kuangalia mwamba alikuwa anaoga. Anaona miguu tu. Mwamba aliamua kuchukua ile maji ya kuogea. Sasa kuna mtu anamchungulia ataipenda. Amloanishe amuogeshe na yeye. Binti anachungulia. Se, alimloanisha na maji. We, unamwagia maji ya kuogea pumbavu we.
敢拿洗澡水
你谁啊你？
We ni nani?
大半夜跑到我家里来，
Na kwa nini unaingia kwenye nyumba ya mtu bila ridhaa yake? Unanichungulia? Samani, mimi siwezi kuchungulia mtu tena vyovyote vile.
害什么臊？
Inakuwaje mtoto wa kiume muoga hivyo una aibu aibu?
现在半夜跑到我，
Eh? Wewe unakujaje usiku wa manane kama huu mtu wangu? Mimi hata sikuelewi unatokea wapi, nitaachaje kuona aibu?
是偷来的，
Ame ni makosa yako. Cheki sasa nimeloana.
好的。
Jamani miguu inauma. Se. Mwamba kuja kuangalia ni piskali. Hii piskali imetokea wapi? Mbona kama ni bahati ya mtende kuota jangwani? Miguu inauma.
确实是我泼的，
Ambia samani yale maji nimekumwagia kweli, lakini ngoja nikutafutie nguo basi.
洛阳读书人说的话吗？
Ambia wakati mwingine atakuwa uwe mtu ambaye unaelewa maisha.
还是洛阳，
Sasa unaonekana kama ni mtu unayesoma nchi za nje. Wewe umejuaje mimi nisoma nchi za nje?
哎，好了，
Nasikia baridi. Se. Kusema kweli hapa kuna baridi. Mwamba akaamua kumuongezea nguo. Se. Kamata hiyo. Akachukua. Binti anamuita Xiao Yu. Tena kijana anamuita Bai. Binti hapo chini asema miguu inauma kweli kweli.
很奇怪啊，
Inaonekana we ni waajabu kweli kweli. Unatembea pekupeku unampekua nani? Hem, chukua hizo. Hem, tupia hivyo.
这还差不多。
Sasa usema kweli nimeipenda hiyo, asante. Binti akaenjoy. Nyakati za usiku hawa washenzi wakaja kusema white for trade. Leo tunakuchomea huko ndani mshenzi mkubwa hayo. Nimetoka kuongea, hii nafasi yako ya mwisho.
就是这
Uje nje tumalize au nipige moto hapa, napiga kibiriti.
白天了，
Sasa mwamba akaona godown lao lichomwe kweli kweli, haitafaa. Kabidi aende.
这是太阳打西边出来了，
Nini tena jamani? We panya! Unajifanya wewe kiziwi eh? Fungua mlango, toka mwenyewe. Toka nje. Shida nini? Tutawasha moto hapa. Se, taalamu wanafujo kweli kweli.
我可忍不了。
Binti akaambia fungua mlango. We vipi we?
不是一般，
Hao ni watu hatari.
管他黑金刚白金刚，我都
Akaambia fungua mlango.
是坏人也不是一般的坏。
Sio watu wa kawaida eti.
说他们
Kama nikifungua hapa inaweza ikawa ni tatizo. Watakuwa bila huruma. Babangu alikuwa anaogopa sana, kwa hiyo usisubutu. Binti kaambia mwamba afungue mlango, mwamba anaogopa. Wewe unaendelea kuvumilia unyanyasaji. Fungua mlango.
Binti akafungua mlango, ni mnataka nini?
谁不打？
Anataka kupigana, pigana na mimi. Wakacheka, hey, mtoto wa kike. Mwamba akamzuia binti.
什么人冲我来？
Wewe sogea.
我数三个数。
Nitahesabu moja mpaka tatu, hii sehemu umeshaondoka au waite wazee wako wa zamani. Hey!
三，
Binti moja, cheki mambo. Sante. Karuka hewani na mmoja akashika kiatu baba. Binti anafaa. Cheki mambo.
欺负人，欺负人，让你欺负人！
Binti anapiga.
臭娘们！
Kumbuka ni samaki mtu, uwezo wake ni wa hatari. Cheki mambo. Woo! Asante. Eva. Hiyo kaikataa. Se. Anaama mzee. Veni haraka, yuko spidi kweli kweli. Se. Kidio. Se. Woo! Sante. Woo! Muona hiyo? Huyu ni wa kike.
来啊！
Ah, mnaendelea au?
刚才不是挺能打的吗？
Mnaonaje hiyo? Hii ni white freight.
臭丫头，
We mpumbavu panya, unatupiga, ngoja utaona. Subiri utaona. We bai, ngoja. Taona. Mwamba naye akapata kiburi, mje tena muone. Senta wapige mpaka mkome.
你，
Asema mama unapiga mkono, sikutegemea.
女侠，
Unatokea heroini nini? Mimi ndio.
我就是你家，
Natokea huko ndani heroini katika milima ya Emei.
行走江湖，
Na nasemaga tu katika ulimwengu natembea huko na kule, najifunza mashwati zaidi. Nasaidiaga watu wanaoteseka. Kwa hiyo sipendi watu kuweza kunyanyaswa. Nikiona mtu ananyanyaswa huwa mimi nakasirikaga, naingilia kati, natembeza mkongoto. Kwa hiyo leo nimekulinda, usijali.
今天也算是替你出了一口恶气。
Nadhani utanilipa kwa kile ambacho nimekifanya.
那在下还真的是要多谢。
Nashukuru sana kwa msaada wako kwanza.
你脚不疼了？
啊，
Mguu wako uko sawa?
老爷，
Ame mguu wangu uko sawa, usijali. Mimi kwa mateke sifai.
他到底在哪儿？
Sasa nyumba yako ni wapi?
没人。
Unajua ni hatari kuwa na mtoto wa kike nyakati za usiku kama hizi. Akamwambia hapana, usiogope.
还没
Mimi nimekuja kuoga tu. Mama kashangaa, umekuja kuoga usiku huu? He.
喂，
Wewe. Tuachane naye turudi kwa mwamba tunamwita Mr. Jin. Mr. Jin yeye yule mwanadada ambaye tunamwita Yeming amemtunza katika kitanda maalum ambacho kinamfanya mwanadada alalage tu hapa. Anamwangaliaga tunaonekana kwamba ana mapenzi na huyu binti. Haiwezekani mtu ukamweka katika mazingira kama na ukawa unamwangalia sana kwa karibu. Inaonekana wazi anampenda. Haijulikani yeye na huyu mwanadada wanajuliana wapi, wao historia yao ikoje. Alimwita tu Yeming, uko tayari?
再有最后半颗内丹。
Anasema kwa sasa imepita nusu ya mwongo, imepita nusu ya miaka 10 sasa tokea binti alale katika hicho kitanda. Na mwamba anatamani huyu mwanamama amke ili kusudi hata waseme kidogo. Tuachane naye turudi kule katika eneo la fukwe ya bahari. Kumekucha tena asubuhi na mapema, binti alitaka malipo, kapewa maandazi anayapiga kweli kweli, maandazi mazuri mno. Mwamba ikabidi akae naye.
女侠，要不你叫
Eti heroini. Umesema tokea heroini, naonekana mashote yako ni nzuri.
吗？
Akaambia ndo hivyo. Sasa unaonaje?
嗯，要教你几招也
Naweza nikakufundisha mbinu za mazoezi za kupambana.
得先拜我为师，
Kama utaweza kuzimasta mimi nitakuwa master yako.
每天给我拿一盘糕。
Kwa hiyo lakini uniahidi kitu kimoja, ili nikufundishe na mimi utanipa vitu vitamu vya kula.
带你。
Akaambia usijali, mimi yani kupika najua hata vyakula vyote duniani. Basi ngoja nikufundishe movement za martial art. Angalia kwa makini.
打，
Angalia. Sir, binti akaanza kuonyesha skills zake. Yuko vizuri, ni wa kike lakini hafai.
叫鱼摆尾，
Lakini kumbuka ni samaki mtu huyu. Se, hai, mambo hayo.
这招叫鱼有月。
Anaambia inaitwa samaki hiyo, sijui samaki kupanda juu, sijui samaki kuvuka maji, mambo hivyo.
这
Se. Sasa mwamba akaambiwa nawe kama unaweza kufanya fanya mazoezi. Ile ambacho nikufundisha. Mwamba ikabidi ajaribu. Wanamuita bai. Mwamba ikabidi aigize hapo, aende na binti, binti anasogea faster kweli kweli. Hey! Mwamba yani ni yuko slow kweli kweli. Ni samba salt hata hajui kuruka. Se. Akaendelea kujitahidi. Binti akaona mwamba analegea. Huu mkono wako unatakiwa usimame vizuri. Unakuwaje kama wewe mtoto wa kike anakushinda kuwa imara? Eh?
算了，你先自己练吧。
Ila usijali sana, endelea kujifunza taratibu.
去偷懒，
Mimi ngoja nimalizie keki yangu, ni tamu hii.
Huyu binti inaonekana anapenda kula kweli kweli, lakini samaki mtu labda ndo maana anapenda kula. Kampenda bwana mdogo sababu anajua kupika madikodiko. Afu kamuelewa. Wakati huo huo kuna mtu anasogea hapa. Huyu ni kaka yake na binti, naye huyu pia ni samaki mtu. Sasa kaja akamkuta ndugu yake hapa. Alitoroka nyumbani. Unaonaje hapo? Kaka mtu ana mbwembwe. Wewe unafanya nini hapa?
哟，小娘子，那挺水的。
Misi, wewe ni mrembo. Kafanya kama anamchokoza, kumbe ni ndugu yake. Wewe acha kumshika binti, takulabua. Umwamba hata mkono hajui. Sijafanya chochote bana, unataka kunitisha. Wewe pumbavu wewe, kijana mrembo.
还没，
Utanifanya nini wewe? Wewe usikawa shujaa wewe. Pita hivi nyang'au. Twende nyumbani.
你快跑！
Wewe kimbia!
去！
Pisha. Yaani mwamba akisukuma kidogo anaenda mbali.
你放开我！
Niachie.
干嘛呀？
Unafanya nini kaka?
放开我！
Se, mwamba akamfunika. We! Alichana hiyo kikapu namna hii. We.
找死啊！
Unataka kufa eh?
别打他！
Mwachie bana.
他先打的我。
Yesu ndo kaanza kunipiga. Mwache aende. Binti kashampenda. Mwamba alitupwa mbali. We.
走，
Twende nyumbani.
放开我！
Niachie mkono wangu. Mwamba kang'ang'ania mguu.
等一下，
Sasa ana nguvu, ni samaki mtu mzee, namburuza chalia hapo mzee. We. Stop. Binti alikasirika.
来，
Ah, nyanyuka. Mwamba hata hivyo kapata kashikashi kwelikweli za mwambao. Woo! Haambia uko sawa, anasema niko salama. Anashika kila kona ya mwili. Woo! Kaka mtu alikasirika. Hata hivyo ndugu yake anamwambia nisubirie nakuja.
好吗？
Uko sawa?
我来。
Acha nikusaidie. Hem, kaa hapa kwanza.
你自己招呼自己吧。
Wewe jisikie uko nyumbani. Wow.
你家还挺大耶，
Ah, nyumba yako kubwa.
你有这么多书，
Alafu una vitabu vingi, wewe ni msomi inaonekana eh.
我来帮你擦。
Acha nikusaidie. Hem subiri.
我还是自己擦吧。
Acha nifanye peke yangu.
在哪擦得到？
Wewe utajipakaje mafuta wewe, sijui hiyo dawa nyuma ya mgongo, acha ujinga, acha nikusaidie.
啊！
Toa shati.
从小就跟我说过，
Nilipokuwa mdogo babangu aliniambia mwanamke na mwanaume ukikaa kuna shoti.
很薄。
Sasa mimi naogopa kweli kweli kupigwa shoti na mikono yako. Akaambia mimi sije kuonaga kitu kama hiyo. Sasa samaki mtu wewe mambo hata yajuagi.
你快
Wewe toa shati nikusaidie. Ah, mwamba hapako sijui chapa shoka sijui chapa nini. Sasa mwamba akishikwa hivi yana baba.
讲，
Pole. Binti akaendelea na kumpulizia hapo. Mwamba tayari akawa ameshampenda. Kazi ipo, kumbe ni samaki mtu. Hii kupenda penda watu wangu utakuja kupenda vitu ambavyo sivyo. Yeye mwenyewe binti naye inaonekana kama kamuelewa. Tajiri mdogo. Na mtu anamuita.
我先出去了。
Mimi naondoka.
我看这姑娘挺，
Ah, kabinti kazuri mjomba, unajua kuchagua. Eh?
啊？
咱们小航
Ah, katoto cha Matejo nini? Akaambia acha ujinga, Matejo kuna mrembo kama huyo.
大小子了。
Sasa imekuwaje wakati huu?
哎呀，不说，
Acha aibu wewe, mjomba liwe, mbu tulia. Acha kuongea ujinga.
哪适合什么谈情说爱，
Naweza nikadate wakati wote lakini mimi ninaweza nikapata matatizo kuwa na binti.
害了你。
这是今天的账目。
Acha ni balance mambo. Binti aliposikia mwamba alalamika anaweza kupata matatizo kuwa naye, aliamua kuondoka na mwita brother yake. Brother yake anaitwa Kun. We kaka Kuni. Sio kuni za kupikia nini Kun. Sasa kaka kajificha eti hapa. He. Ana mambo kaka yake. Huyu ni kaka yake.
小鱼，能哥回家吧。
SLU. Tuongozane twende zetu nyumbani.
刚才打算账呢。
Sitaki kwenda nyumbani. Mimi nitabakia hapa.
打了我，
Basi Yesu ndo amenipiga, wewe na filimi nimempiga makusudi bana. Mimi hata sijampiga. Sawa Xiaoyu. Mtazama mimi ni ndugu yako.
饭，
Alafu tayari umeshaoga, kama ni kuoga ushaoga. Twende zetu nyumbani.
你还想干嘛，小鱼？
Unataka kufanya nini tena hapa? Niache.
小鱼，哥也是过来人，
Xiaoyu. Unajua wewe ni ndugu yangu afu nakupenda.
你，
Sasa sitaki upate tabu.
但不行，像我
Nataka nikurudishe nyumbani. Nataka nikurudishe nyumbani.
中的金多可
Eh? Kama mambo yanakera hapa, mimi nitakurudisha nyumbani sababu unamjua Jing.
要了
Jing Xiang Jing akitokea hapa unakuwa umekufa wewe.
地痞，
Yule si unajua ni shetani. Ni hatari sana.
真的太危险了。
Hii ni dunia ya watu wanaokufa, dunia yetu kule hatufagi. Haambia cha ujinga.
管
Niache peke yangu.
你知道了，你还不跟我走？
Sasa mbona kama unataka kwenda nyumbani?
打架，我就回去。
Nitaenda nyumbani baada ya kumaliza kile ninachofanya. Unaenda kumfundisha mtu kitu gani wewe? Hebu acha kupoteza nguvu zako bure.
就他那体格，风一吹就倒。你
Hivi unadhani kwamba hii sehemu itakufaa wewe kuishi? Eh?
不要管他了，你管不。
Haya mambo puuza, twende nyumbani, twende nyumbani.
说要管，
Nimesema hivi niache.
说要管他呢，管他
Nikishasema sitaki, sitaki. Wewe unataka kunifundisha nini bana? Niache na maisha yangu. Oi.
哦，
Ah.
哦，
Ah.
还嘴硬，
Sasa kataa, nimeshaona.
小白脸，
Najua umeshampenda ukijana.
不是，
Na nikasema si unampenda, simpendi.
你就
Unampenda, simpendi. Nimesema unampenda. Nyang'au unamtemea mate, nimesema hivi. Haya kuhusu. He. Mtu na ndugu yake. Kaka mtu ambaye ni kuni akaona sawa. Sawa. Ila unampenda, umeshampenda ubwege. Huu ni ujinga sasa. Tuachane nayo.
快过来吃饭了。
Njoo tule bana. Mwamba binti anamuelewa sana sababu mwamba ni mcheshi, mkarimu, anajua kupika. Binti katupia hizo nguo za jikoni. Kaona ametoka bomba mpaka mwamba anashangaa. Unajua ni kazuri hata kakivaa kapu kanapendeza. Binti akaamua kulichana ile gauni, akaona kama ni kubwa sana, mwamba hajalipenda. Lionekane likae hivi. Hapo vipi? Sila jikoni la hadi apron ya kupikia.
好像我就
Binti akawa ndo fashion. Asa hivi inanukia vizuri, wewe ndo umepika?
可是我
Aambia mimi nimejifunza kupika kutoka kwa mjomba wangu anamuita Leo. Mjomba anapika huyo, tafikiri kalaaniwa. Afu hichi ni chakula changu ambacho ni pendwa sana. We, wakaanza kula.
怎么样？
Unakionaje?
多吃点。
Kula zaidi. Huyu binti kwa kula hafai mtu wangu.
嗯，
Mwamba unajua alishangaa. Huyu binti samaki mtu. Anaambia unajua mezani kuna adabu zake, sio unabugia hivyo afu ni wa kike. Kwani unaonekana mbaya? Akamwambia wewe unapendeza tu hata ukila vibaya. Hem, jaribu chakula kingine hiyo.
你别光顾着看我吃。
Sasa acha kuniangalia kati mimi nakula na wewe si ule.
嗯，
Mwamba binti anavyokula hakuamini. Yaani anabugia.
你打架不怎么样，
Mimi sikujua kama ni mbaya hujui kupigana. Wewe ni mzembe mzembe. Akamwambia mimi kwenye kupika ndo mambo yangu hayo.
我会。
Unajua kila mtu ana kipawa chake anapewaga na Mungu. Mwamba kwenye kupika hafai.
再把我学会的功夫，
Ambaye inabidi ujifunze kung fu bana.
下次那帮混蛋
Wale wapumbavu wanapokuja wakati mwingine huleta matatizo, inaweza kuwa ujisaidie nafsi yako. Mimi kama sitakuwepo itakuwaje? Ina maana kwamba utatokea wakati mwingine. Nimesema tu kwa sababu emergency.
干，
Mimi si mtoto wa kike, naweza nikawa nimeondoka zangu.
是哦，
Umesawa, ni kweli kabisa. Vipi kuhusiana na hili?
那就去学。
Tuanze kujifunza baada tu ya kumaliza kula, unifundishe martial art.
这事情交给我，
Alafu uniache peke yangu.
什么都不用做了。
Mimi sina hata hivyo kitu cha kufanya, nitakufundisha. Alafu subiria kidogo.
你要负责洗碗。这菜
Una vyakula viwili hapa nimeviandaa. Kuna wali na vitu vingine vingine.
你洗吧。
We, tulia.
你没事吧？还疼？
Umeumia?
我没事儿。
Niko sawa. Binti kamfinya afu anamuuliza ameumia. Uko sawa? Sawa.
事儿。
Niko sawa. Tuendelee kula, kula. Wanasemaga it's more the slogan say. More fish, more juice and more eggs.
你也吃。
Kula zaidi.
栈桥那边。
Tajiri mdogo, kuna tatizo tena. Kuna tatizo tena hapo limetokea. Itakuwaje? Hiyo ilikuwa ni hatua ya pili, mashine ya kazi wanaita Douze Legende. Kwa Kifaransa tunasema Douze Legende, lakini kwa Kiingereza tunasema 12 Legend, kwa Kiswahili tunasema hadithi 12. Hadithi 12 hizi hapa za mshamshi ambazo ndani yake zinafurahisha. Nimekuambia kama kawaida tuko na mdhamini mnono kabisa kutoka ndani ya Morogoro, wanamuita CDG Studio, maeneo ya Ngerengere, mji Kasolobali baba, usipime. Au sio? Huyo ndo mdhamini wetu mnono kwenye Douze Legende. Kwa Kifaransa tunaita Douze Legende, alafu kwa Kiingereza tunaita 12 Legend, kwa Kwa Kiswahili chetu adhimu tunaita hadithi 12. Hadithi 12 ambazo ndani yake zinafurahisha, zinachangamsha, zinastaajabisha. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja na hii ni sauti ya mtoto B, mtoto Boka, niite Top Man Selector Singano DJ. Kwa namba za simu hewani mimi utanipata 0782804387. Pasina kusahau namba za mwamba ambaye ni mdhamini mnono katika hichi kigongo ambaye tunamuita CDG Studio ni 0747 500 609. Hii picha mwamba ataiweka mpaka YouTube. Kwa hiyo mtaweza kuiangalia pale kwenye akaunti yake ya YouTube. Nitawaonyesha baadaye kwenye tangazo lake akaunti yake ya YouTube inaitwaje. Utafikia pale utaweza kuiangalia Duze Legende. Mambo yatazidi kuwa mazuri kabisa kupitia YouTube akaunti ya mtaalamu ambaye tunamuita CDG Studio. Ni kutoka ndani ya Ngerengere Morogoro baba. Au sio? Hapo nakuwa sina la ziada, usikose sehemu ya tatu. Tunazidi kusonga mbele na picha safi kabisa Duze Legende. Asante sana.
微风吹，阳光就悄悄洒在他的后背。我轻轻柔柔的依偎，让他安静安静的睡。微风吹呀，微风吹，空气淡淡飘散着他的香味。那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨水。
Haya majina na watezaga watu.
那不止深浅的年岁，那淋湿衬衫的雨
Nasema Duze Legende, Duze.